Namna ya kuombea siku yako ya kuzaliwa. Nafikiri leo ni sehemu ya 4. Yes, sehemu ya 4. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, ni kuombe ukumbuke kusubscribe. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya namna ya kuombea siku yako ya kuzaliwa, na tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Ayubu mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Na ni very painful story ambayo inatuonyesha namna ambavyo Ayubu alipokata tamaa baada ya kupita kwenye majaribu, baada ya kupoteza mali, kupoteza watoto, akaanza kulaani siku aliyozaliwa. Sitamani na wewe ufike hapo kwa sababu ya changamoto unazopitia. Ndio maana tunajifunza namna ya kuombea na kuibariki siku ya kuzaliwa. Na tulijifunza kwa habari ya kwamba siku ya kuzaliwa ni mlango wa kupitisha vitu. Nikakwambia pia siku ya kuzaliwa ni saa inayokufundisha na kukukumbusha kwa habari muda wako wa kuishi hapa duniani umepangwa na unaenda unapungua kila wakati. Kwa hiyo ni lazima umwombe Mungu akufundishe kuzihesabu siku zako ili ujipatie moyo wa hekima kama Daudi anavyosema katika Zaburi ya 90 mstari wa 12. Lakini pia nikakwambia siku ya kuzaliwa ni lango la kupitisha uzima na mauti. Leo natamani tuende mbele kidogo namna ya kuomba. Namna ya kuomba. Kama ambavyo last week nilikwambia kwamba siku nyingi za kuzaliwa zimepitisha maangamizi kwenye maisha ya watu. Siku nyingi. Either wao wenyewe kujinenea mabaya kama Ayubu alivyojinenea mabaya, au kunenewa either na wazazi. Nikakupa mfano, kwa mfano kuna wazazi wanajikuta wamezaa mtoto, mnasemaga bahati mbaya. Labda mwanafunzi amepata ujauzito, au wazazi wenyewe. Niliwahi kukutana na kapo moja wamegombana eti hawataki mtoto kwa sababu ya mtoto walimzaa bila kuplan, yani bila kupanga. Kwa hiyo baba hamtaki mtoto. Unaweza ukaelewa hayo mazingira. Kwa hiyo siku za yule mtoto zimekamatwa. Yaani toka alipotungishwa mimba ni ugomvi, ni ugomvi. Hizo siku zimekamatwa. Sasa leo tunafanyeje? Unapoanza kuombea siku yako ya kuzaliwa, kwanza, jambo la kwanza, nenda mbele za Mungu kwa toba. Nenda mbele za Mungu kwa toba, kwa sababu hujui kwa namna ambavyo wewe ulitungishwa mimba. Huwezi kujua, na saa nyingine huwezi kwenda kumuuliza mamako, hivi ulipitia nini ulivyotungishwa mimba, au babako. Wengine wanapata kusikia habari zao, lakini wengine hawasikii. Nenda mbele za Mungu, omba rehema, omba toba. Oh. Kwa mfano, wengine mimba zao zilifungwa, zilipotungwa tu wazazi walianza kugombana, nilisema last week. Wamama wengine wamezaa watoto wao out of bitterness, yani kwenye uchungu mkubwa. Sijui kama mmekutana. Mimi nimefanya kazi ya kusikiliza, wakati nasikiliza kazi, nafanya kazi ya sheria, nilisikiliza sana kesi za ndoa na watoto na mirathi. Kwa hiyo kesi nyingi za watoto walikuwa ni wamama wanaokuja au wadada wametelekezwa. Tuseme ni wamama sasa, kwa sababu kishazaa mtoto hata kama wewe ni bado binti miaka michache, lakini wewe ni mama tayari. Walikuwa wanakuja, amepewa ujauzito na mtu, wamefanya walichokifanya, lakini mwanaume amemkataa mtoto au hamtunzi, afanye chochote. Yule mama akija, kuna saa analia mpaka unamwangalia unasema, Mungu wangu, huyu mtoto atakuwa salama. Kuna saa unakuta binti amekuja amembeba na mtoto. Yule mama anavolia, mtoto anamwangalia hivi, unakaa unajiuliza huyu mtoto, na yeye mtoto saa nyingine anaanza kulia. Kuna saa mpaka nilikuwa nasikia uchungu na yani unatamani umwambie asije na mtoto. Kwa nini? Sasa fikiria, huyo ni mtoto ameshazaliwa, ile mimba toka imetungwa, mama alikuwa kwenye bitterness, uchungu wa hali ya juu. Siku za yule mtoto zimefungwa. Unanisikiliza ukijua umepitia mazingira kama hayo, haya maombi yanakuhusu mtu wa Mungu. Usiseme mimi niko salama kama hujafanya ukombozi. Anza kufanya maombi ya deliverance kwenye hili eneo. Siku yako ya kuzaliwa, omba, yani usiache, tafuta hata mtumishi. Na ukipata muda wa kuja kwangu wewe nitafute tu kwenye simu. Njoo tuombe, kwa sababu hivi nimeshuhudia watu wakifungwa maisha yao. Halo. Ukisoma Zaburi ile ya, nianze na Ayubu 3:1b. Ayubu 3:1b. Neno linasema, ngoja nianzie mwanzo. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Nimesema tunatakiwa tukomboe hizo siku. Kwa hiyo siku zimelaaniwa.
Ukisoma Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 mstari wa 5b. Huyu ni Daudi. Daudi anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Halo. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ukisoma Zaburi ya 51, sorry. Zaburi ya 51. Neno nasema, tazama naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ukisoma hapa juu, Daudi anasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu yote, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele daima. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uone nini? Hii ni Zaburi ambayo Daudi aliandika kama sala yake ya toba mbele za Bwana baada ya yeye kutoka kuzini na mke wa Uria, na alipokosa amani baada ya Nabii Nathan kwenda kumwambia uovu aliotenda na neno Mungu alompa Nabii Nathan. Daudi akaanza kulia mbele za Bwana na kumwambia Mungu, ninaomba rehema, ninaomba unisamee. Akaanza kumwambia Mungu, nisamee kiasi cha wingi wa rehema zako. Nimegundua ninatembea katika mfumo ambao sio wa kawaida. Nimetembea katika mfumo ambao waliishi wazazi wangu. Hata mama yangu unajua alinichukua mimba hatiani. Alinichukua alichukua mimba katika mazingira yasiyostahili. Kwa hiyo na mimi nimejikuta ninafanya mambo ambayo ni mwendelezo wa kile ambacho kilitokea wakati mimi ninazaliwa. Mungu, ninaomba unirehemu. Haleluya. Hivi vitu vipo. Hujawahi kuona kwenye familia baba au mama amezaa kabla ya kuolewa au ameshaolewa lakini akaondoka nje ya ndoa akachepuka akafanya hivyo. Ukashangaa kile kitu kinakuja tena kinaenda kwa mtoto. Unaenda unakuta kwenye familia ni kuna ako katabia kako, yani ni katabia kanaonekana wazi kabisa kwenye familia. Alafu kwa sababu shetani ana tabia ya kupofusha fikra zetu, anatuonyesha ni kitu cha kawaida. It's not normal, kwa sababu Yesu anasema, Biblia inasema usizini. Kwa nini sisi tunaona kwamba uzinzi ni kitu cha kawaida kwenye familia? We have to repent. Daudi anasema kabisa, mimi nalichukuliwa mimba hatiani katika mazingira ambayo sio. Na mimi nimejikuta sasa hivi tayari sijui hata nimekaje, nimejikuta nishazini. Mungu, ninaomba unirehemu, maana dhambi yangu ii mbele zangu daima. Haleluya. Ni vitu ukiviongea kwenye jamii sasa hivi vinaonekana kama yani hujui maisha yalivyo, lakini nataka niwaambie ndio vitu vinavyotuondoa kwenye baraka za Mungu kuliko tunavyofikiri. Okay, imeshatokea kama hivyo, omba rehema kama Daudi alivyoomba rehema. Mtoto umeshajijua, umepita kwenye maisha yao ya aina hiyo, umezaliwa katika mazingira hayo, omba rehema ili Mungu akuwezeshe usije na ukaangukia tena kwenye kile ambacho alifanya babako au alifanya mama yako. Mwambie Mungu, ninaomba sasa hivi iwe ni mwisho, ninaweka ukuta hapa kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye unaweza kutupa maisha yaliyo na nini na nidhamu, naomba uachilie ndani yangu, na Mungu ataachilia. Bwana Yesu asifiwe. Juu lini, nafikiri last month, sasa hivi hata watu wa dunia wanajua kwamba nafsi, uzinzi unapokuwa connected, yani unapojiconnect nafsi yako kwa njia ya uzinzi na wanawake wengi au wanaume wengi, unaua destiny yako. Jaribu kufuatilia mtu ambaye anafanya mambo hayo, angalia, anaweza hata kuwa na mali lakini hana furaha. Wengine wameua kabisa kesho yao kwa sababu ya gani? Hivi vitu. Siku ya kuzaliwa ni kitu gani? Ulizaliwaje? Make sure that you go to God and pray. Usiseme ndio mifumo ya dunia. Hiyo sio mifumo Mungu aliyoiweka. Kuna Mafarisayo walimwendea Yesu akamwambia, kuna mtu alisema mtu amkose mke wake. Yaani kuna kitu walimweleza Yesu akamwambia, nikiwa mwanamke amezini na mume ana mke lakini amezini, inakuwaje hapo? Yesu akamwambia, Yesu kuna jibu aliwapa, akamwambia kwamba kuna walikuwa wanaongea kwa habari ya talaka. Yesu akamwambia mtu hawezi kumwacha mke wake au mume wake, yani ila kwa dhambi ya uzinzi. Alafu baadaye akasema lakini hayo yote tangu mwanzo Mungu hakuwa ameplani iwe hivyo. Tamaa zenu ndio zimewafikisha hapo. Akimaanisha kwamba anasema Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume, na akasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitanganisha. Yesu akawapa jibu kabisa, akasema toka mwanzo haikuwa hivyo. Mungu alidesign mwanamke na mwanaume ili kuweza kujenga ufalme wake. Sasa hivi kuna mifumo tumeihalalisha. Kwa hiyo we found ourselves tumezaliwa katika mazingira ya ajabu, na bado kwa sababu hatujui ile hekima ya kimungu na mafunuo ya Mungu hayajaingia ndani yetu, tunaona ule mfumo ni mfumo wa kawaida na tunauambukiza kwa watoto wetu, na watoto wetu kwa sababu ndiko walivyoona, wanaona ni kitu cha kawaida, wanaendeleza na wao. Unakuta mama anamshauri mtoto wake au binti yake, umechelewa kuolewa, zaa katoto kako. Kale katoto kakizaliwa na kenyewe kakichelewa kanaambiwa zawa kwako. Hivyo hivyo we have a series of less fathers and mothers kwenye familia. Na hicho kitu kimpelekea hata sasa hivi tunaona matatizo ya ushoga. Saa nyingine tunafikiri kwamba ni shetani tu ameinuka. Sikia, kwa nini ameibuka sana sasa hivi? Unamzaa mtoto wa kiume, hamuoni baba, anaona mama. Ninapaka mimi, si mnaona hapa nimepaka wanja, nimevaa hereni. Kila siku anaona hayo maisha, na yeye anaanza kuiga, anajua huku duniani picha ya kwanza inayokuja tu ni mama yuko, yani ni wamama tu hapo. Wamama wengine ambao mmeumizwa, mnasema mimi sitaki kusikia habari ya huyo mwanaume, mtoto wangu naandika hata jina la upande wa baba yangu. Sikia mtu wa Mungu unayenitazama, unaanza kuilani toka unaposema maneno, unamlani mtoto wako, na siku ile aliyotungishwa mimba na aliyozaliwa, na huyo mtoto atakuwa na karakta ambazo huzielewi. Mimi sijui kwa nini leo naongea hivi vitu, lakini nachotaka nikwambie ni kwamba ukishapata ufunuo wa aina hii, nenda mbele za Mungu kwa toba. Mwambie Mungu, from now onwards tunataka kwenye ukoo wetu tuanze kuishi maisha ya mifumo ya kimungu. Kwenye ndoa yangu nataka tuishi maisha ya mifumo ya kimungu. Uzao wangu nataka uishi maisha ya mifumo ya kimungu, kwa maana katika mifumo ya kimungu ndiko baraka zilikuamriwa. Tusijidanganye watu wa Mungu. Sikia neno linaniambia katika Warumi 12, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana, maana ndio ibada yenye maana. Tena anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Watu wa Mungu, tusifike mahali tukafuatisha namna ya dunia inavyoenda. Tunatakiwa tufuatishe namna Mungu anavyotaka tuende. Oh, tukienda sawa sana Mungu anavyotaka tuende, nataka nikwambie Mungu atajitukuza kupitia sisi. Kama yalishatokea yametokea. Mwambie Bwana, ninaomba rehema, ninaomba hii kitu iwe ni mwisho kwenye nyumba yetu. Rabo shaka ramasika rika boyanda ramasike korabasika rabakori. Kwa nini nyumba nyingi unakuta ugomvi, ugomvi, ugomvi? Kwa sababu ya hii mifumo tulionayo. Watu wanazaliwa kutokana na mazingira waliozaliwa, tayari zile siku za kuzaliwa zilishalaaniwa. Wakikaa hata wakienda wakikutanishwa ni ndugu, sijui wa baba mmoja au mama tofauti, hawaelewani kwa sababu huyu tayari ana kisirani cha siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni vurugu, ni vurugu, wengine mpaka wanatamkiana maneno ya kuuana. Haleluya. Watu wa Mungu, we need to open our eyes and see and observe and work on the laws of God. Ni injili ambayo sasa hivi hatuisikii sana, lakini acha uisikie upone. Acha tuisikie tupone. Mungu anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa. Sitakwambia pokea, unapokea nini na wakati kuna kitu hakijakaa sawa? Ni lazima tufike mahali tukubali kwa gharama yoyote, gharama ya damu ya Yesu pale msalabani, kusafishwa na kuondolewa mifumo ya uchafu ya hii dunia. Hatutarithi mbingu na mifumo hii ya duniani ya ajabu ajabu. Asikiaye na afahamu. Yoeli 2 mstari wa 25. Yoeli 2 mstari wa 25 neno nasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotumwa kati yenu. Kuna mstari hapa nataka tutafute kwanza.
Yoeli 2 kuanzia mstari ule wa 12 na 13 na 14, neno linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira na ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 16 anasema, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Nataka uone nini? Hawa watu waligundua wameenda kinyume na mapenzi ya Bwana, wametenda dhambi. Kwa hiyo walichokifanya, wakaambiwa, Mungu akawapa agizo, akasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu, rarueni mavazi ya mioyo yenu. Sio tu kwenda kwa Mungu, ni Mungu ninaomba unisamehe, utubu kutoka moyoni. Mungu, nimegundua mfumo wa familia yetu sio sawa. Nimegundua hata mimi kama Daudi alivyosema nalichukuliwa mimba hatiani sio sawa. Nimegundua kwamba hata ile siku yangu ya kuzaliwa yamkini ililaaniwa. Au nimegundua siku au ndugu zako unawajua zimelaaniwa. Unamwambia Bwana, nimerudi tena kwa sababu umesema rudini, tubuni, rarueni mavazi ya mioyo yenu. Unamwambia Mungu, nimerudi kwa toba. Anasema watubu, waite hadi watoto, wazee. Sikia, ni kwenye familia yako mna uwezo wa kukusanya watu. Mmeshaona kuna tabia fulani iliyopita ambayo most of you guys siku zenu za kuzaliwa mlilaaniwa. Kaeni kama familia, iteni kusanyiko. Amesema hapa iteni kusanyiko, watoto, vijana, wazee, fanyeni toba. Hakuna kitu kinarejesha uwepo wa Mungu kwenye familia zetu au kwenye maisha yetu au kwenye nchi kama toba. Haleluya. Kwa sababu kazi ya toba nini? Kasome Isaya 57:15. Kazi ya toba ni kufufua vitu vilivyokufa. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba, ndio analeta majibu hapa. Anasema kwanza, ni nani ajuaye kwamba Mungu hatarudi na kuturehemu? Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatarudi na kuturejeshea yale yaliyopotea? Kwa hiyo tunapogundua mambo yaliyotendeka kwenye nyumba zetu kwa staili hii na kulaani siku zetu za kuzaliwa, we have to go back to God with repentance, with the heart of repentance. Once we repent, we confess our sins kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu. Nataka nikwambie Mungu anarudi. Anasema nani ajuaye kwamba Mungu hatarudi na kutubariki na kuturehemu? Mungu anarudi. Mungu wetu si mwepesi wa hasira kiasi tunachofikiri. Mungu wetu sio katili kama tunavyofikiri. Mungu wetu anarudi na kuturejesha kwa upya. Na wala usije ukajidharau ukasema mimi nilishazaliwa katika mazingira hayo, siwezi chochote. Sikia, Mungu aliruhusu uishi, lakini alipokupa ruhusa ya kusikiliza mafundisho kama haya, alitaka sasa uanze kujenga palipobomoka. Neno linaniambia kwenye Ezekiel, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, nisije nikaliharibu, sikumuona. Unaposikia mafundisho kama haya, acha kupointi vidole fulani angekuwepo fulani, anza wewe kusimama kwa niaba yake. Omba, mwambie Mungu, nimegundua ya kwamba ile siku fulani aliyozaliwa au mimi ililaaniwa kutokana na vitu mamangu alivyopitia au wazazi wangu walivyopitia. Ninaomba mbele za kwako toba, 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 toba. Unapoomba toba, Mungu anarejesha uso wake katika familia yenu. Sasa ukisoma mstari ule wa Yoeli 2:25 ndo anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na parare. Sikia mtu wa Mungu, kuna vitu tukivijua tukaenda mbele za Mungu kwa toba na unyenyekevu, tukaanza kutembea katika sheria za Mungu. Sikia mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo viliibiwa kwetu vitarejeshwa maradufu. Kuna maisha ambayo ulikuwa unapita yamefungwa kwenye ile siku yako ya kuzaliwa, yatarejeshwa hata ndani ya mwaka mmoja, yanaweza yakarejeshwa hata ndani ya mwezi mmoja, Yanaweza yakarejeshwa hata ndani ya miaka 5, mimi sijui. Mungu ana wakati wake wa kufanya mambo na kuwatembelea watu, lakini anachotaka ni moyo wa toba, moyo wa kushukuru, moyo wa kumrudia na kumwambia nimerudi, nimegundua sina msaada mwingine, nimeomba rehema, nimeomba toba, nimeikomboa ile siku yangu ya kuzaliwa. E Bwana, ninakualika katika mifumo yangu, mifumo ya familia yangu. Nataka nikwambie miaka iliyoibiwa itaanza kurejeshwa. Miaka iliyoibiwa itaanza kurejeshwa. Oh, habari zako zitaanza kusikika, habari zako zitaanza kuenewa. Kwa sababu gani? Uwepo wa Bwana ukitembea na mtu, oh, nothing is impossible. Everything is possible. Everything is possible. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu unakuwa umerejea, unapita mbele yako, anaachilia utisho wake kwako. Unasikia anasema kwenye Kutoka 23 ya kwamba nitatangulia mbele yako, nitaachilia utisho wangu na kila kutazamaye ataogopa. Anasema tena hata maadui zako watakuonyesha maungo yako. Kwa sababu gani? The presence of God in our life is everything. The presence of God in our life can manifest everything to happen in our life. Sikia mtu wa Mungu, usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau vitu vilivyofungwa kwenye lango lako la kuzaliwa. Chukua hatua, anza kuomba. Usidharau mambo ambayo yamefunga siku za watoto wako kulingana na maneno ambayo either baba ulitamka au mama ulitamka wakati ulipoconceive. Anza kwenda mbele za Mungu kwa toba. The moment umetengeneza, nataka nikwambie utaanza kuona milango ya watoto wako ikifunguka. Utaanza kuona kibali, utaanza kuona favor. Orabasheke rebobosaka rika yando roboboshakataya ribosheke rebobosakataya. Jesus is so awesome. Mungu anasema kwa mwenye haki utajionyesha mwenye haki. Haki hatuzipati tu ili mradi, toba. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Mwambie Mungu, hapa nimeshajua, nimejua na sitabaki kama nilivyokuwa. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Neno linasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Tukirudi kwenye ile Ayubu 3, Ayubu anasema ile siku niliyozaliwa, anailani, anasema iwe giza. Na wewe mtu wa Mungu unayenitazama, either ni wewe au ni watoto wako au ni ndugu zako au ni wazazi wako, umeshajua kabisa kuna kitu kilitamkwa kwenye malango yao ya kuzaliwa, siku yao ya kuzaliwa. Kuna giza liliachiliwa likatanda, likatanda kwenye maisha yao. Ni saa ya kurudi mbele za Bwana kwa damu ya Yesu yenye thamani. Anasema alitukomboa akatuhamisha kutoka ufalme wa giza. Yaani mtu anapoilani siku yako ya kuzaliwa, ni giza linaachiliwa. Giza linapoachiliwa, njoo na damu ya Yesu, achilia kwenye lile giza. Tamka ile tarehe uliozaliwa. Tamka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Initoe kwenye hilo ufalme wa giza, initoe kwenye hiyo mifumo ya giza, inihamishie kwenye nuru ya Kristo. Anza kutamka nuru katika ile siku yako ya kuzaliwa. Yesu anasema ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Alafu anasema yeye Yesu, mimi Yesu ni nuru ya ulimwengu, nalikuja ulimwenguni ili wawe na nuru au wawe na uzima. Ukishaanza kutamka nuru, mimi sijua vinatokeaje, lakini nachojua ukitamka, ukitamka, ukitamka vinaanza kutokea. Unashangaa mahali ulikuwa upati kibali, unaanza kupata kibali. Unashangaa ulikuwa watu ukiongea wakuelewa, wanaanza kukuelewa. Kwa nini? Giza limeshaondoka kwenye ile siku yako ya kuzaliwa, kibali kikaachiliwa, yale mavi uliokuwa umepaka usoni mwako yakaondoka. Kwa sababu gani? Ile siku yako ya kuzaliwa. Ukisoma Ezekiel 16 utaona kitu cha ajabu. Mungu anasema alimkuta Yerusalemu akigagaa, hajakatwa kitovu, akamchukua akamsafisha, akamkata kitovu, akamtia chumvi. Anaelezea namna ambavyo yule mtu aliteseka. Yaani alikuwa anaongelea kwa habari ya Yerusalemu, lakini ukisoma sasa, kwa sababu Biblia huwa huisomi tu kwa jicho moja. Ukisoma unaona namna anavyoelezea yule mtu alivyoachwa ile siku yake ya kuzaliwa, alafu ukombozi aliofanyiwa.
Alafu baada ya hapo anaanza kuelezea jinsi alivyomvika, akamremba, akamtia mafuta, akamvika hadi vikuku, hadi hereni. Yaani ukisoma, hebu kapate muda soma ile Ezekiel nafikiri 16 au 15. Utaona namna ambavyo Mungu akitutengeneza tunatengenezeka. Uhamisho kutoka kwenye ufalme wa giza ambao lilitokana na maneno yaliyonenwa wakati unazaliwa, uhamishiwe kwenye ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba kwa habari ya siku yako ya kuzaliwa, kataa giza, tamka nuru ya Kristo katika siku yako ya kuzaliwa. Ayubu katika Ayubu 3:4 alitamka giza. Mimi nakwambia tamka nuru. Ukisoma Mwanzo 1, Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Mwanzo 1 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anaumba alianza kutamka nuru. Alianza kutamka nuru. Baada ya nchi na baada ya mbingu na nchi kutengenezwa, alianza kutamka nuru. Nuru is first thing. Na ndio maana hata mtu akikulaani anasema njia yake iwe giza. Hata Ayubu alipokuwa na laani alikuwa anasema iwe giza. Hata Yeremia nilikufundisha alipokuwa na laani siku yake ya kuzaliwa alikuwa anasema iwe giza. Giza is something ambayo inakaribisha hata shetani kuingia. Ndio maana tunasema shetani ni ufalme wa giza. Uchawi sijui ni nini, ni magiza. Usikubali kutamka giza kwenye siku yako ya kuzaliwa. Anza kutamka nuru. Sema naibariki ile siku yangu niliyozaliwa, ile tarehe niliyozaliwa. Naibariki iwe nuru ile siku niliyotungishwa mimba. Naibariki iwe nuru. Ukikaribia siku yako ya kuzaliwa, anza kufunga na kuomba, anza kutamka nuru, tamka nuru. Unamwambia Mungu, ninaenda mwaka mwingine. Natamka nuru ya Kristo. Natamka nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo ing'ae. Uwepo wako utembee nami. Nataka nikwambie utaanza kuona progress kwa namna ya ajabu. Utaanza kuona maongezeko kwa namna ya ajabu. Haleluya. Mwanzo 1:15-17. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru ya nchi. Kwa hiyo Mungu akafanya mianga mikubwa miwili, ule mwanga mkubwa mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya nyota pia. Hapo tuache. Twende Mathayo 5:14. Mathayo 5 mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ukishamwamini Kristo, ukaokoka, ukamkubali kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni nuru. Kwa hiyo unaposhughulika, unapopata ufunuo wa namna ya kuombea siku yako ya kuzaliwa, wewe ni nuru katika ulimwengu. Anza pia kuipeleka nuru kwenye lango lako la kuzaliwa. Siku ile ya kuzaliwa, tamka nuru. Usikubali kusherehekea birthday yako bila kufanya maombi ya aina hii, mtu wa Mungu, bila kutamka nuru kwenye siku yako ya kuzaliwa. Wengine wanakuja kukuletea zawadi wamezitamkia giza, we unachekelea tu, unaangamizwa. Tamka nuru. Popote nilipotamkiwa giza siku yangu ya kuzaliwa, natamka nuru katika jina la Yesu. Utashangaa. Haleluya. Utashangaa, mtu wa Mungu. Tumalize na Yohana 8:12. Yohana 8:12 anasema, basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ukikubali kumfuata Yesu, yeye ni nuru. Kwa ile nuru inakuambukiza na wewe unakuwa nuru. Ile nuru ipeleke pia kwenye lango lako la kuzaliwa, ili Mungu akakupe kuishi yale maisha ambayo it is worth living. Maisha yenye faida, maisha yenye baraka, maisha yatakayoacha alama hapa duniani kwamba Mungu alikutumia, uliishi kwenye hiyo familia kwa faida, uliishi kwenye hiyo ofisi kwa faida. Kwa sababu gani? Nuru ilitembea na wewe ikakomboa hadi malango yako ya kuzaliwa. Haleluya. Unapotamka au kukubaliana na giza katika siku yako ya kuzaliwa, ina maana unapingana na Mungu, kwa sababu Mungu anasema iwe nuru. Sasa wewe ukisema giza, ujue litakuja giza kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Katika nuru za uso wa Mungu, nataka tumalizie hiyo nuru. Ngoja nisome Hesabu 6:25 alafu tutaomba. Hesabu 6 mstari ule wa 25. Neno linasema, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Kwa hiyo omba nuru za uso wa Mungu ziangazwe kwenye lango lako la kuzaliwa. Likaondoe kila mapando ya adui, likaondoe kila uchungu, likaondoe kila laana ulizosemeshwa kwenye ile siku ya kuzaliwa, likaondoe maneno yote yasiyofaa, yakaachwe maneno yanayofaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niliwaambia watu waombaji, nafikiri, naambia watu wa Mungu, we Christians, najua tunasikilizwa hapa na watu wa aina zote, lakini wenzetu Muslims wanajua jinsi ya kufanya. Mtoto wao akizaliwa kuna namna wanamsemesha masikioni kwao, wewe ni wa huku. Siku ya kuzaliwa hiyo, Wakristo unamsemesha nini? We mtu wa Yesu unamsemesha nini mtoto wako kwenye sikio siku ulipomzaa? Halo, ulimsemesha nini? Ndio maana unashangaa leo binti wa Kikristo anaolewa na mtu yoyote, yani hajali. Lakini nendeni kwa wenzetu, they make sure that wana abide kwenye nani zao. Wachache sana wanaondoka kule. Kwa nini nasema hivi? Watu wa Mungu, imlinde ile imani ulionayo. Siku ya kuzaliwa ni ya muhimu. Wale ambao bado Mungu anawapa neema ya kuingia leba kuzaa watoto, tamka kitu kizuri ile siku ulivyomzaa. Msemeshe, roho inasikia. Mtoto mdogo haelewi, anasikia. Mbona akiwa tumboni akiwa anapiga vurugu ukimwambia fulani nyamaza, bwana nyamaza. Kwani hajawahi kukutokea mama ukiwa mjamzito? Anasikia. Badala ya kumlaani, mbariki. Alipozaliwa neno la kwanza unalompa, mwambie neno la Mungu kwenye masikio yake. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neno lako la uzima, e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia neno lako. Tunaenda mbele za Mungu kwa toba, e Bwana, na rehema, tukiomba utusafishe, ututakase kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, e Bwana, malango ya siku za kuzaliwa yaliyofungwa na maneno, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunainyunyiza damu ya Yesu, e Bwana. Giza lolote lililotamkwa katika siku ya huyo dada, siku ya huyo kaka, siku ya huyo baba, siku ya huyo mama, tunatamka nuru ya Kristo badala ya giza. Tunatamka nuru ya Kristo badala ya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, laana zozote tulizotamkiwa katika malango yetu ya kuzaliwa tunazifuta kwa baraka ya Bwana. Ninaomba baraka yako ikatembee na huyo baba, ikatembee na huyo mama siku zote za maisha yake Bwana. Ninabatilisha mashauri ya kuzimu yaliyopandwa kwenye maisha ya watu wako kupitia lango la kuzaliwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Robo shakarama sikarabakoria mando robo sikiriando robo shakataya oria masekere bobo sika. Damu yako Yesu ipite ikahamisha watoto wako kutoka ufalme wa giza kwenda ufalme wa mwana wa pendo lako. Giza lolote lililopita kwenye maisha yao kutokana na siku ya kuzaliwa likaondoke Bwana kwa nuru ya Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba neema yako katika siku ya leo, mchana wa leo ukatubariki popote tunapokwenda. E Bwana, ninaomba neema yako hata kwa ajili ya sadaka tunazoenda kukutolea. Mbariki kila mmoja e Bwana, kile anachokiomba kwa ajili ya kile alichokiomba katika siku ya leo kuhusiana na kuzaliwa kwake. E Bwana, ukaikumbuke sadaka yake, ukamzidishe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kuachilia sadaka yako, kumbuka unapopata ufunuo, unapongamanisha na sadaka yako, kuna vitu Mungu anafanya, anaendelea kufanya katika ulimwengu wa roho. Nimekuwa nikisoma wakati kina Ibrahimu aliposemeshwa na Mungu kwa habari ya ahadi mbalimbali, walikuwa wanajiconnect na ile revelation au ile ahadi ya Mungu kwa njia ya sadaka, na Mungu alikuwa anaenda kukumbuka sadaka zao. Nakumbuka hata wakati Mungu anamwambia Ibrahim kwa habari ya uzao wake kuchukuliwa miaka 400, Ibrahim alikuwa amemtolea Mungu sadaka na akailinda kiasi kwamba hata kunguru hakuweza kuichukua. Gideon anasemeshwa na Mungu, anaambiwa wewe ni shujaa. Wakati yuko hana kitu wala hana mbele wala nyuma, lakini unaona Gideon anaenda kumtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo unaposikia mafundisho kama haya, connect yourself, moyo wako na sadaka yako mbele za Bwana. Kuna kitu Mungu anafanya. Sijui anavyofanya, lakini nachojua ana nguvu zake za kutenda.
Kumbuka kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Nikutakie siku njema, uwe na wakati mwema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Amina.